Hii ni Wasafi Media nikiripoti moja kwa moja kutokea katika kata ya Kia, wilaya Hai, mkoani Kilimanjaro, ambapo hivi leo zoezi rasmi la upimaji wa eneo la uwanja wa ndege na kutambua wananchi waliovamia katika eneo hili ili tathmini iweze kufanyika na waweze kupewa fidia. Ni hivi juzi tu ambapo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu aliwatangazia wananchi maamuzi ya serikali kwamba serikali imewataka wananchi walioingia katika eneo la uwanja wa ndege waweze kuhama. Ni kwa muda mrefu sasa, zaidi ya miaka 20, wananchi hawa wamekuwa na mgogoro na uwanja wa ndege wakidai kwamba eneo hili ni la kwao, huku serikali ikisema kwamba eneo hili tayari uwanja wa ndege una hati ya zaidi ya miaka 90, ambapo ni lazima watambue hilo na waweze kupisha ili shughuli zingine ziweze kuendelea. Sasa hivi leo zoezi hili limeanza chini ya usimamizi mkali wa jeshi la polisi. Hii ni kuhakikisha kwamba zoezi hili linamalizika salama na wale wanaohusika na kuweka alama ya mipaka ya uwanja wa ndege wanakuwa salama pia. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ameweka alama ya kwanza kabisa kuashiria kuanza kwa zoezi hili na kuzungumza yafuatayo.
Kwa maana ya kwamba tumekuja kutekeleza ahadi niliyozungumza na wananchi na nyie waandishi wa habari mkiwepo. Tulikubaliana kwamba wananchi wote ambao wameingia ndani ya eneo la kiwanja cha ndege cha KIA wote watoke kwenye hilo eneo. Lakini kabla ya kutoka tutafanya tathmini na kuwajua ni wangapi, na wakati tunaendelea kufanya tathmini tutaendelea kuweka hizi beacon ambazo leo nimeizindua kama mlivyoiona. Sasa nataka niseme kitu kimoja. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa mama yetu mpendwa jemedari, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, inawapenda sana Watanzania wote. Inawapenda wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini inawapenda sana wananchi wa KIA ambao wamehusika na jambo hili. Nataka nizungumze jambo kwamba hili jambo ni la serikali. Uwanja huu wa KIA ni wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio wa mtu mwingine. Kwa hiyo serikali inataka iendeleze uwanja wa KIA, na ndio maana tumesema wale walioingia kwenye uwanja watatoka. Lakini tutawajuaje? Lazima tufanye tathmini, tujue nani yuko ndani, nani yuko nje. Napenda kurudia maneno yangu. Lakini nataka niwaambie viongozi wa KIA wote, wananchi wa KIA ambao wanahusika na hili jambo na viongozi wao. Jamani, wananchi wasiwachukie viongozi wao waliowachagua, wasimchukie mheshimiwa diwani, wasimchukie mwenyekiti wa kijiji wala mwenyekiti wa kitongoji, kwa sababu hao sio waliosema kwamba jambo hili lifanyike. Haya ni maamuzi ya serikali. Narudia tena kusema ni maamuzi ya serikali. Kwa hiyo siku nilichokuwa nimezungumza kwamba wananchi wale watupe ushirikiano, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji na malaigwa nani ambao niliwaomba pale watusaidie kufanya hii kazi. Sasa yako maneno kwamba wananchi wanasema nyie viongozi ndio mmetusaliti, mmetufanya hivi, hapana. Mimi nataka kusema diwani amefanya kazi nzuri, anatii maagizo ya serikali, mwenyekiti wa kijiji anatii maagizo ya serikali na wenye viti wenzake wote pamoja na wenye viti wote wa vitongoji. Sasa nitoe wito viongozi wa serikali na wananchi wa KIA, tutekeleze kwanza agizo la serikali, tujue nani ameingia uwanjani, nani hajaingia. Baada ya hapo, hii ni serikali yetu sote ya Mama Samia Suluhu Hassan, unanielewa? Na tumewaambia hawataondoka hivi hivi, wote watalipwa, watafanyiwa tathmini, watalipwa. Lakini wanalipwa kwa huruma pia ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu uwanja huu una hati ya miaka 99, na ndio maana mimi natoa mfano kila wakati. Natoa mfano kila wakati kwamba wewe una nyumba yako, una hati, halafu anakuja mtu anakuja kujenga ndani ya nyumba yako, wewe unafanya nini? Si ndio mnaanza kesi mahakamani, baraza la ardhi, mara mnakwenda mahakama kuu, mara mnakwenda wapi? Lakini sasa hii ardhi ni ya serikali, na huu mgogoro umedumu kwa miaka 20 nimeambiwa. Mimi nilikuwa sijakuja hapo, lakini tumefanya mambo mazuri. Mheshimiwa mbunge Saashisha tumemshirikisha sana kuongea na wananchi wake. Hatukutumia nguvu. Amekwenda zaidi ya mara 4.
Lakini tumezungumza na mkuu wa mkoa wa Arusha na mheshimiwa mbunge Dr. Pallangyo na waheshimiwa madiwani wa kule, hawana shida. Huku nako tumekuja kuzungumza nao, mwanzo walikuwa hawana shida. Mara ya pili wanasema sisi hatuondoki, tunataka kauli ya serikali. Kauli ya serikali ndio mimi mkuu wa mkoa nimekwenda kuitoa, si ndio walikuwa wanaitaka? Kwa hiyo mimi nimemaliza kazi yangu. Hasa mimi ninachotaka kusema, hatutaki fujo, tunataka amani itawale. Narudia maneno ya mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa, amani itawale, na hizi alama tuweke, ambao wanahusika tutawapa cha kwao, halafu watakwenda kutafuta mahali pa kwenda kuishi. Bado nchi yetu ni kubwa, maeneo ni makubwa ya kuishi. Hata hapa Hai hapa bado kuna maeneo chungu nzima ya kuishi hapa. Lakini nataka nimalizie kwa kusema wananchi wa Kia wasishawishiwe na watu ambao sio wakazi wa Kia. Mtu akae Kia, hana nasaba ya Kia, wewe anakuja kukuambia maneno na wewe unachukua yale maneno. Ndio watu wanaambiwa maneno ya kuambiwa changanya na nani na ya kwako.
Na maneno ya upotoshaji yanayopotoshwa na jamii fulani au watu baadhi ya kusema labda kuna mtu amepewa hela amefanya nini, hao tunaita wapotoshaji. Na tukibaini mtu ambaye anazungumza hayo, tutampeleka kwenye vyombo vya usalama atuambie kwa vitendo kwamba amesikia wapi, amepata wapi. Lakini lingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niendelee kukuomba, wewe ni mshauri wa serikali kwenye hili jambo, hakikisha kwamba watu wa Kia pamoja na kuondolewa kwenye maeneo yao kwa sababu ya tathmini pana ya serikali ya miaka ijayo, tuwatendee haki, tuwatendee haki ambayo wangestahili kupata. Na serikali imeshatamka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanakutegemea kwamba haki yao watapata kama ilivyoainishwa. Wananchi wa Kia sio wapinzani, hatuna budi, hatuwezi kukunjana ngumi na serikali hata siku moja. Na kama kuna baadhi ya wachache mnawasikia sikia, tutaendelea kuwaelimisha. Sio jambo zuri kukumbiana ngumi na serikali.
Kwanza tuwaombe wananchi walioko huku wasiendelee kung'ang'ania kubaki huku, waruhusu serikali ifanye yale yanayokusudia, na mwisho hiyo tathmini itakayomaliza kufanyika watafaidika kulingana na hali yenyewe itakavyokuwa. Na hii ni upendeleo tu, kwani eneo hili ni mali ya serikali, eneo hili ni la uwanja wa ndege kwa miaka hiyo ambayo imesha kuwepo na hakuna kinyume chake. Kwa hiyo tuwaombe wawe wavumilivu, watoe ushirikiano unaofaa ili kazi hii ifanyike kwa amani na utulivu. Wao ni Watanzania na wale wengine ambao pia hawapo karibu na uwanja wa ndege ni Watanzania, lakini uwanja huu ni kwa faida ya Watanzania na ni kwa faida ya watu wanaozunguka pia mlima uwanja huu wa ndege.